Mimi nina imani kubwa na nyinyi. Kazi zenu ni njema ambazo mnazifanya. Nikiwa kama mbunge nilipita kukagua majengo yenu, mnakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini na hili litakwenda sawasawa na commitment yako ya kwamba mnajali ubora. Hilo ni jambo la msingi sana. Hicho ndio kikubwa kwetu. Tunahitaji majengo bora, majengo imara, majengo salama kwa ajili ya serikali yetu. Kaka yangu Kondoro, umesema umetusikia tukinong'ona na umesema mnahitaji kuwa na mji wa kijani, si ndio? Kwa kila aina ya kijani kinachohitajika. Hilo ni kupongeze sana. Tunahitaji sana na Dodoma tunasema tunataka kuikijanisha Dodoma, na tuanze na mji wa serikali. Kwa mji wa serikali huwe ni mfano wa kuwa kijani, na umeitafsiri sawa sawa hii kijani ni nini, sio miti peke yake, pamoja na matumizi ya nishati na hata haya aliyomalizia kaka yangu Bandawe kwamba hatutoona manguzo yamesimama. Hatuhitaji hizo nguzo, tunahitaji smart city, mji ambao ni smart, ambao tukisema hili ni jengo, ni jengo halisi. Kwa mimi nipongeze wote kwa pamoja. Kaka yangu Bandawe, sina wasiwasi na wewe. Tulifanya kazi pamoja wakati wa ujenzi ule wa awamu ya kwanza wa mji huu, na kama ulivyodhihirisha wewe, majengo yote yalikamilika kwa wakati. Hongera sana kwa kazi njema kaka yangu. Tunaamini utaendelea kutusimamia, kutufuatilia ili hili tunalo lianza leo liweze kukamilika kwa wakati, na kama wadau wetu walivyosema hapa, wanahitimisha, wanaanza kwa wakati na kukamilisha kwa wakati. Katibu Mkuu, sisi tusiwe sehemu ya kukwamisha hii dhamira njema ya wadau wetu tunaofanya nao kazi kwenye jengo letu hili. Amesema hapa kaka yangu Maulid kwamba wanapo raise zile certificate, sisi tusiwe sehemu sasa ya kusababisha warudi nyuma. Tunahitaji ule activeness watakaoanza nao leo uwe ni hivyo kwa miaka yote miwili. Na yeye amesema sisi tukiwawezesha, yeye ana uwezo wa kukamilisha kabla ya miaka miwili. Si ndio ulivyosema kaka? Kwa hiyo mimi nimechukua hilo.
Nashukuru sana.
Na sisi tunabeba hili la kwetu, hatuko tayari kukukwamisha.
Asante sana.
Sisi tunahitaji ukamilishe hii kazi kwa wakati, kwa viwango bora kabisa. Niwaombe sana TBA na NHC. Kumekuwa na kautaratibu na DG NHC amelitamka kwa aina yake kwamba kama sisi tutabadilisha kidogo, basi na yeye atabadilisha yale maeneo mengine. Sisi hatubadilishi kidogo. Sisi tunataka tubaki kama tulivyo. Mkataba tunaousaini leo wa bilioni 23 milioni 948 na 57,000 na shilingi 189 na senti 60.
Leo hii tuko hapa kwa ajili ya makabidhiano ya saiti hii ambayo itakuwa ndiyo makao makuu ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Na katika makabidhiano haya pia kulikuwa na utiaji saini wa mikataba ya ujenzi wa jengo hilo ambalo litagharimu kiasi cha takriban shilingi za Kitanzania bilioni 23.9. Na katika makubaliano hayo ambayo yalitiwa saini leo hii asubuhi, shirika la Nyumba la Taifa itakuwa ndiye mkandarasi atakayetekeleza mradi huu kwa kipindi cha miaka 2 kwa gharama hizo ambazo tayari nimekwisha zitaja. Kama ilivyo ada yetu, ni kwamba shirika la Nyumba la Taifa linaahidi kutekeleza mradi huu kwa ubora unaotakiwa, kama ambavyo umo kwenye mkataba katika muda ambao pia umo ndani ya mkataba. Vile vile shirika litahakikisha kwamba linakamilisha mradi huu katika bajeti ambayo tumekubaliana. Na sisi tuwaahidi wa Tanzania na serikali yetu tukufu kwamba tuko tayari kulitumikia taifa na taifa litutume. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.